Mkapa na mashabiki wa Yanga wanazungumza kile ambacho wamekiona baada ya dakika 90. Na kwaje mzee?
Salama.
Wema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Furaha, hawezi kuwa kinyonge. Furaha, Watanzania wamepata furaha. Nashukuru kwa mchezo leo kumalizika salama kwa Young Africans kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa goli 4-1, ambao ushindi ni mnono na ushindi ambao unawapelekea moja kwa moja kuqualify kwenda kwenye quarter final ya Champions League.
Ni miaka 25 Yanga hawajawahi kucheza makundi, lakini baada ya kuingia makundi ni hapo hapo tena historia imeandikwa kwenda robo finali. Mlikuwa mnaitamani historia hii kwa muda mrefu?
Wana Yanga wote Tanzania walikuwa wana furaha, wanahitaji hili litokee katika historia ya klabu ya Young Africans. Kuanzia uongozi wa Young Africans, management nzima, wachezaji walikuwa na spirit na walikuwa wanahitaji hili litokee, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli limetokea siku ya leo kwa ushindi mnono wa goli 4-0, japokuwa walifungwa kule 3-0 na Belouizdad, lakini leo wameweza kupindua meza na kushinda goli 4-0 ambayo imepelekea ushindi wa moja kwa moja. Option ni kwao waende Misri wakacheza na Al Ahly au wabakie tu hapa Tanzania, kwa sababu tayari wamesha qualify kwenda kwenye robo finali ya Champions League.
Pacome Day amewanyanyasa vibaya Belouizdad. Pasi na shaka hata akiwa airport wakiulizwa nani aliwaua Dar es Salaam, basi kama atashindwa kutaja jina lake basi hata rangi watazionyesha.
Pacome Zouzoua yule wanamuita Zidane wa Bongo, ni fundi wa mpira, wanamuita Zizu wa Bongo, ni fundi wa mpira. Kama uliweza kufuatilia Real Madrid ya miaka hiyo, kipindi Zidane yuko pale Real Madrid au kwenye kombe la dunia mwaka 98, uliona jinsi Zinedine Zidane Zizu alivyokuwa anacheza mpira wote kwa umekushinda, mpelekee basi Pacome Zouzoua, yeye anajua upeleke wapi na ufanye nini. Na tunashukuru na ahadi ile ile ya mama, ahadi ya mama ya kila goli milioni 5, na leo hii Mheshimiwa Katibu Mkuu Gerson Msigwa ameweza kuwapatia Young Africans milioni 20 ya goli la mama na uweze kufurahia ushindi wao wa leo.
Sawa. Yanga mchezo unaofuata ni dhidi ya Al Ahly. Mchezo wa Dar es Salaam imeenda kwa sare. Namna ambavyo matokeo ya leo na nafasi ambayo Yanga yupo, unaona Yanga anahitaji kuwa na energy kubwa katika mchezo unaofuata?
Energy inaweza kuwepo kubwa kwa sababu ukiangalia Al Ahly ana pointi 9, Yanga ana pointi 8. Kwa hiyo mechi ya Al Ahly ni kuweza kutafuta nani ataongoza kundi na kuweza kucheza na mshindi wa pili wa kundi lingine. Kwa hiyo hapo ni kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili. Naamini Yanga hawatakubali kufungwa na hawatakubali kuwa wanyonge, kwa sababu Yanga tunaona ni mara kibao wameweza kupata ushindi nje ya ardhi ya Tanzania.
Kwa hiyo kwani Yanga mnahitaji kuongoza kundi au mnahitaji kwenda robo finali?
Robo finali tulishakwenda, hivi ndio kutengeneza heshima kwa Al Ahly, kwa sababu mara tuliwakosa mwaka
Juzi
nimesahau kidogo, lakini kile Banuzi anakosa ile penalti ya mwisho ya Matuta 2011.
2011.
Kwa hiyo nadhani hii walikisas hak, kwa nadhani Yanga wataenda kulipa kisasi kule kwenye ardhi yao ya Misri.
Au mnataka kuwalipa watani kwa sababu watani walisha kuongoza kundi mbele ya Al Ahly?
Hiyo ni spirit ya wachezaji watakapokuwa wameiweka sawa na management nzima ya timu ya Yanga, ndio watakapoongea na wachezaji wao, benchi la ufundi kwamba wanaenda kutaka. Lakini mimi ningetamani waweze kupata ushindi kwenye ardhi ya Misri na kuweza kuongoza kundi wakishindwa.
Shukrani.
Asante sana.